Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya katika mlango babu man sallama alayhi wa man la yusallama alayhi wa man yuraddu alayhi wa man la yuraddu alayhi, mlango ambaye yule anatolewa salamu na asiyetolewa salamu na ambaye anayejibiwa na asiyejibiwa. Naam. Warawaina, tumepokea fi sunan Abi Daud, ndipo hapa katika sunna Imam Abi Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairiha, na sunna ambazo soma za maimamu hao rahmatullah alaihim. An Asma binti Yazid radhiyallahu anha, anatokana na mwana Asma binti Yazid, Mwenyezi Mungu amlaze radhi. Qalat, amesema marra alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi niswatin fasallama alaina, alitupitia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama katika kundi la wanawake akatutolea salamu juu yetu. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah anasema hadithun hasan, hadithun hasan. Wa hadha alladhi dhakartuhu lafdh riwayat Abi Daud, lakini anasema hii lafdh beitaja hapa hii marra alaina Rasulullah, Imam Nawawi anasema hii lafdh hii imo ndani ya riwaya ya Abi Daud. Maana kasema hadithi imepokewa, tumepokea kutoka kwa Imam Abi Daud, At-Tirmidhi na Ibn Majah na wengine, au sio? Sasa hii lafdhi ukiingia kwenye sunan ya Abi Daud utakuta hiki hivi hii matni ya hadithi. Tayeb. Wa amma riwaya At-Tirmidhi, ama riwaya ya Imam At-Tirmidhi rahimahullah, fa fiha, ndani ya riwaya hiyo, an Asma, inatokana huyo Asma radhiallahu anha binti Yazid, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam marra fil masjidi, amepita msikitini, yauman, siku moja, wa usbatu min an-nisaa, na kuna jamaa katika wanawake kundi, qu'udun, wamekaa kitako, fa alwa biyadihi bitaslim, akaondoa mkono wake kama ndio kuwatolea salamu, haijaonyesha kwamba akatoa salamu, bitaslim, fa alwa biyadihi. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Imam Ibn Sunni rahimahullah, an Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka Jarir bin Abdullah Mwenyezi Mungu amlaze radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, marra ala niswatin, aliwapitia wanawake, fasallama alaihinna. Hii inaonyesha kwamba amewatolea salamu, si kuashiria kwa mkono, akawatolea salamu. Tayeb, chini kutaniki nasema qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh. Al-Hafidh akitajwa tu mtu hadithi anakusudia al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayh. Anasema baada ya takhriji, baada kutoa takhriji hadithi wale wapokezi, anasema hadha hadithu gharibun, hadithi ni gharib. Hadithi gharib imepokewa na mtu mmoja, hadithi gharib anasema zote hadithi gharib imepokewa na mtu mmoja. Anasema mwenye Baiquniyya sema amursalu minhu sahabi saqat wa kullu gharibun ma rawa rawi faqat. Sema gharib ni amepokea rawi moja, hiyo ni hadithi gharib. Haya, طيب. Wa fi riwayatina, katika riwaya nyingine, kanat lana ajuzun, maruka warawaina, na tumepokea fi Sahih Bukhari, katika Sahih Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari, an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, natokana na Sahl bin Sa'd, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qal, amesema Kanat fina mraatun, alikuwa kwetu sisi mwanamke. Fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, kanat lana ajuzun, alikuwa tunaye sisi ajuz, kikongwe, mwanamke wa kikongwe. Takhudhu min usuli silqi, takhudhu min usuli silqi, anachukua katika ile mashine ya mmea huu unaitwa silk, mmea ambao unaliwa. Asilk ni annabatu alladhi yukalu, mmea ambao huliwa. Basi alikuwa akichukua ile mashine ile mizizi ile, sawa. Takhudhu, anachukua min usuli silqi, na mashina yani mizizi ile ya mti asilqi ni mmea ambao unaliwa. Fataturahuhu fil qidri, anatia ndani ya chungu. Fataturahuhu fil qidri, anatia ndani ya chungu. Watukarkiru habati min shair, kisha pia na husaga haba hizi za ngano ya shairi. Shairi ni ngano, katika sababu la ngano kwa nzuri. Shairi bur, shairi ni ngano pia. Hintwa ngano, kama bur ngano, hintwa ngano, pia shairi ngano, kamhu ngano, yote ngano za Madina. Ama mchele ulipokuwa na majina mengi, mchele wa Kitumbo, Kishore, mchele wa Mbeya, sijui Mapembe, mchele Vietnamu, unaona mchele Shore, basmati, yote mchele. Sasa anasema fa idha sallaina, anasimulia huyu rawi huyu Sahal bin Sa'd radhiallahu anhu, fa idha sallaina aljum'ata, tunapomaliza tutakaposwali swala ya Ijumaa, insarafna, huondoka, nusallim alaiha, tunakwenda kumsalimia huyu mwanamke. Fatuqaddimuhu ilaina, basi huwa anatutangulizia sisi hichi chakula hichi. Qultu, Imam Nawawi anasema tukarkiru. Haya ndio mipango yake Imam Nawawi. Akutana na maneno magumu, anajua haya maneno yataka kufunguliwa maana ili yakae wazi watu waelewe, basi analifungua ile neno. Tukarkiru nini maana yake? Maanahu tathan, maana yake anasaga ule unga. Rawaina pishi huo, kuna mmea unaitwa asilk. Tafuta upishi huo mmea, kisha ujue kumbe huo unachanganywa na shairi. Ukipika utapata chakula kizuri, na shairi ni ngano ambayo inatia nguvu sana. Waarabu wakitumia sana shairi. Haya basi, tukarkiru manake tathan na saga. Hivyo tushafundishwa chakula cha kupika, na unachukua shairi na hiyo asilk, mizizi yake ile, hivyo unapata nguvu barabara. Bibi cho kikongwe kinapika upishi huo. Raina waraina, na tupokea fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim, an Ummi Hani, na tukana na Ummi Hani huyu radhiallahu anha binti Abi Talib, mtoto wa yake Mtume sallam radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amlaradhi, ndugu na Sayyidina Ali bin Abi Talib, Ummu Hani na Jafar bin Abi Talib na Aqil bin Abi Talib, wote sana watoto wa Abi Talib, ami yake Mtume sallam. Huyu ami yake Mtume Abu Talib na baba yake Mtume Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib, hawa ndugu baba moja mama moja. Ndugu baba moja moja. Na Mtume kalelewa na huyu ami yake, baba yake Sayyidina Ali, huyu baba yao hao. Ummu Hani, Abu Nani, Ali, Sayyidina Ali, Sayyidina Jafar na Sayyidina Aqil, hawa ndugu, na huyu ndugu yao kiko sijui nani mkubwa, lakini wote watoto bwana Abu Talib. Abu Talib na ami yake Mtume sallam, ndugu na baba yake Mtume sallam, baba mmoja mama mmoja, ni shakiki wake. Radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amlaradhi mwanamke huyu. Qala, amesema ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath, nilimwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallam siku ya fathi, fathi Makkah. Kusema fathi na inakusudiwa fathi Makkah. Makkah iligombelewa katika mwezi 27 Ramadhan, na leo ni mwezi 17 Ramadhan, ndio siku ya Badri, siku ya Badri leo. Yawm al-fath wa huwa yaktasil, lakini alipokwenda akamkuta Mtume sallam anakoga, akamkuta akoga. Sijui mazingira zamani vyoo vilikuwa viko wapi? Viko nje ya nyumba, sio sasa hivi vyoo viko ndani. Choo kiko nje ya nyumba. Akamkuta Mtume sallam anakoga, lakini pengine kile choo kimezungushwa manyasi, labda kichwa kiko nje, anaona mtu anakuja yule. Kama mbugani vyoo vya watu wanaokaa porini eh.
Wa Fatima tasturuhu, na Fatima binti wa Mtume sallam radhiallahu anha anamzingia kumstiri Mtume sallam asionekane na mtu anayetokea huko. Hii ndio hali iliyokuwa ya maisha ya Mtume sallam na vyoo vyao na vyumba vyao vilivyo. Fasallamat, anasema fasallamtu, yeye huyu Ummu Hani radhiallahu anha anasema nikamtolea salamu Mtume sallam. Wa dhakartu alhadith, na akataja hadithi. Mtume sallam anakoga kwenye hammam, tumesema karaha kwa salamu sio, lakini mtu anaweza kujibu. Ummu Hani. Hadithi hii tuliipita, huyo mwanamke huyu alisema huyu Sahal bin Sadi wanakwenda kule mama kikongwe, alafu wanamtolea salamu. Ndio anasema kwamba hadithi hii ni ishara kuonesha kwamba yawezekana kumtolea salamu mwanamke kikongwe. Tupo Nasema fi alhadith qala al-Kirmani amesema fi alhadith, katika hadithi al-itharu bil qalil al-haqiri, ukifadhilisha kitu kidogo kichache, mfano kitu hakiri, maana watu hakithamini, ndio kama hii unga wa shair pamoja na hiyo mizizi ya huo mmea, mizizi yake, sema wametanguliziwa na huyu mama na mtu akifadhisha na wao akikipokea wakawa nakula. Wa fihi assalamu ala almar'ati alajnabiyya, na pia hii inaonyesha kumtolea salamu mwanamke alikuwa ajnabia lakini kikongwe. Wa fihi qanatu sahaba, na pia inaonyesha hii kukinai kwa masahaba. Wa adamu hirsi ala dunya wa ladhatiha, na kukosekana pupa lao kuipenda dunia na ladha hizi raha za kidunia. Inaonyesha mambo yao masahaba walikuwa katika hali kama hizi. Naam. Yeye aliposema wa dhakaratil haditha, asema akhrajahu al-Bukhari fi sahihi wa Muslim fi sahihi. Bukhari na Muslim hadithi. Ummu Hani huyu anasema wa hiya bintu Abi Talib ukhtu Ali li abawayhi, ndugu na sana Ali kwa baba mmoja mama mmoja, sawa eh? Wasmuha Fakhita, jina lake anaitwa Fakhita, mwisho kuna tena marbuta, Fakhitatun, jina lake Fakhita. Hakahu Ibn al-Athir, amesimulia Ibn al-Athir. Waqala musannif innahu al-mashhur kama sayati. Waqila Hindun, wengine wanasema anaitwa Hindu. Aslamat amma al-fathi, alislimu mwaka fati siku kugombolewa hii Makka. Wakanat tahta Hubaira ibn Amri, alikuwa chini ya huyo mwanamume anaitwa Hubaira ibn Amri. Fawaladat lahu Amran wa Hani'an, akamzaa Amru na Hania, Hani wa Yusuf wa Jaada, na Yusuf na Jaada. Ruya laha an Rasul sallam, imepokewa kutoka kwa Mtume sallam, yeye imepokewa kwake au ruya laha, imepokewa kwake an Rasulullah sallam, kutoka kwa Mtume Mwenyezi sallam, fi ma qila, katika losema 46 hadithan, hadithi 46 akapokea kutoka kwa Mtume sallam mwanamke huyo radhiallahu anha. Ittafaqa minha ala wahidin, Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima wamefikiana hadithi moja walioipokea sasa kutoka kwa mwanamke huyo. Wa kharaja haditha aljamaa, wametoa hadithi hii yake jamaa. Wa ruya anha ibnuha, wa rawa anha ibnuha Jaada, Jaada mwanamume kumbe Jaada, na huyu Jaada amepokea kutoka kwake huyu mamake. Wa hafiduha, na mjukuu wake Yahya ibn Jaada, hafid Nimesema juzi za darasa, hafidi anakuwa ni mjukuu wa mtoto wa kiume na sibtu anakuwa mjukuu wa mtoto wako wa kike. Basi Yahya ibn Jaada wa Urwa wa Taifa na wengi wapokea. Matat fi zamani Muawiya, amekufa wakati wa Muawiya na tawala huyu mwanamke huyu radhiallahu anha. Unaona, anasema fi fati Makkah wa kana fi Ramadhan, kwa Ramadhan min sanati thamina min hijra, mwaka wa 8 hijiria.
Basi kaulu alhadith wa fi ndani hadithi, faqala, akasema man hadhi, alipokuja leo Ummu Hani alitoa salamu na Mtume salam anakoga yuko chooni tumsema. Sasa alipotoa salamu faqala man hadhi, Mtume salam akasema nani huyu? Anasema faqultu, ya mwenyewe Ummu Hani radhiallahu anha, faqultu, akasema Ummu Hani bintu Abi Talib, mimi ni Ummu Hani bintu Abi Talib, ami yake Mtume sallam, na huyo Abu Talib ndio alomlea Mtume sallam. Faqala marhaban bi Ummi Hani, sema marhaban bi Ummi Hani, tamko wa kumkaribisha. Alhadith fi qissatiha ma akhiha Ali, katika hadithi pamoja na kisa chake mwanamke huyu na ndugu yake Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, ala lamma arada qatla man ajaratuhu, alipokuwa anataka kumuua Sayyidina Ali yule ambaye yeye mwanamke anamtetea, anataka kumuokoa mwanamke huyo mtu mwingine aliyotaka kuuliwa na Sayyidina Ali. Kisa hicho wa fi akhir, mwisho wake nini ma habari hizo, qala Rasul sallam, Mtume sallam, mwisho ya hadithi, qala Rasul sallam, Mtume sallam akasema kad akhbarana au kad ukhbirna, tumepewa habari man ajarti man ajarti ya Ummu Hani, tumepewa habari kad ukhbirna, tumepewa habari yule ambaye umemnusuru wewe Ummu Hani wewe. Qala al-musannif fi al-hadith salamu al-mar'ati allati laysat bimahramin ala ar-rajuli bihadrati maharimihi. Hii hadithi inaonyesha kwamba inajuzu kutoa salamu mwanamke ajnabia, kumtolea mwanamume ajnabii, lakini mwanamume yule ajnabii yuko na maharamu zake. Huyu mwanamke Ummu Hani ni ajnabii wa Mtume sallam, yani binti wa ami yake. Kusema ajnabii si lazima kwamba uhusiani naye kabisa, binti wa ami yako tu ni ajnabii kwako, binti wa mjomba wako, wa shangazi lako, wa khalati yako, hao wote ni maajnabia kwako. Sasa huyu ni binti wa ami yake Mtume sallam, kaja kumtolea salamu, lakini kwa kumtolea salamu pale kuna maharamu yake Mtume sallam, naye ni nani? Ni Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha wallaha. Kwa hivyo inaonyesha, ndio anasema hapa ndani hadithi kwamba salamu almar'ati, anasema fi alhadith, katika hadithi hii salamu almar'ati, salamu ya mwanamke allati laysat bimahramin ala rajuli, ambaye si maharamu kwa yule mwanamume, bihadrati maharimihi, lakini yule mwanamume yule yuko katika mbele za maharamu zake. Kama hapa Mtume salam yuko na binti yake ndio maharamu yake. Qawluha faqultu Ummu Hani bintu Abi Talib fihi annahu la ba'sa an yukna insan nafsahu ala sabili ta'rif. Na hapa anasema hakuna ubaya aliposema yule mwanamke Ummu Hani, tumesema na jina lake mwanamke anaitwa Fakhita, kama tumesema sawa. Sasa hapa anasema hakuna ubaya kutaja ile jina kunia yake Ummu Hani, kunia ile kama kunia ni yale majina ambayo mtu ananasibishwa na mtoto wake. Hata Mtume sana akipenda kuwapa watu baadhi ya masahaba kunia hizo. Hata Abu Huraira yule kapewa na Mtume sana, Abu Huraira alikuwa na kijipaka kidogo kitia ndani ya mfuko, ndani ya mkono wa kanzu. Mtume sana anamwambia nini? Anambia hii Hira. Paka akamwita ya Abu Huraira. Toka siku hiyo jina lake Abu Huraira. Hata jina lake alitambuliki. Na jina lake Abdurrahman bin Sakhrin. Kwa hivyo na huyu mama Aisha pia hakuzaa, akaona watu wanapewa makunia, ni akalitaka atakapewe kunia. Mtume sana akamwita Ummu Abdullah. Hakuzaa mtoto Abdullah hata aitwe hivyo, lakini ni mtoto wa ndugu yake Asma binti Abu Bakar radhiallahu anhuma, radhiallahu anhum. Sasa akapewa kunia ya mtoto wa ndugu yake Asma. Kwa hivyo ni kunia inaitwa ile. Alafu kuna laqab kama Sina Umar. Sina Umar jina lake Umar, kunia yake Abu Hafsin, baba wa simba. So Hafsin labda mwanamke, mwanamke Hafsatun, Abu Hafsin baba wa simba. Na lakabu yake Al-Faruq, maana yake wenye kupambanuka kwake haki na batil. Huyu Sayyidina Umar Al-Faruq, hiyo ni lakabu yake. Kuna kunia, kuna lakabu na kuna jina lake mtu.
Kama Sayyid al-Khidri, jina la al-Khidri ni lakabu yake. Sayyid al-Khidri, al-Khidru, al-Khadhiru, al-Khudru, taita utakapotaka nakubali. Ni lakabu yake. Kunia yake anaitwa Abul Abbas. Kunia yake anaitwa Abul Abbas. Jina lake Balia bin Malkan. Jina lake Balia bin Malkan. Mwenye kuhifadhi yote anaambiwa dakhala aljanna. Jina la mtu huyu tu hivi, jina la mtu huyu. Kwa unaona ni jina la mtu huyu tu. Sayyid al-Khidri. Lakabu yake al-Khidru. Khayzani na re, al-Khidru, al-Khudru, al-Khadhiru, yote inaweza kuita. Kunia yake Abul Abbas. Lakabu yake Al-Khidru, jina lake Balia bin Malkan. Ukihifadhi zote tunaambiwa dakhala aljanna, mtu ameingia peponi atakayehifadhi hivyo yote. Hii kali, kali tena haiachi kuwa kali, itaendelea mpaka siku ya kiyama kuwa kali. Umefahamu eh? Kila ukiona jambo kwamba kali ndio hivyo. Sadiki ukitaka. Lugha nyingine wanasema sadiki ukitaka au sadiki ukipenda. Wanazuoni wakubwa wakubwa wamesema maneno, basi wapuzi wote hao. Mtu ajitokeza anasema hii tena hii kaipatia wapi? Yule Sayyid al-Khidri elimu yake kaipatia wapi? Sayyid al-Khidri. Kuna mwalimu pale anafundisha min ladunna wa'allamnahu min ladunna, tumemfundisha kutoka kwetu, hakuna wasita kati kama kuna malaika kabla kwa habari. Kwa hivyo watu wengine Mwenyezi Mungu anawapa ilham. Kubali kama kuna elimu inaitwa ilmu ladunni, inatoka kwake Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sio utaki unaja kuleta kejeli. Sema hivi mimi na niosha mikono mimi hili, lakini huna haja kupiga kelele basi hii kali tumbaku imekuwa sawa kweli hii tumbaku ya Kihindi. Haya, kwa hivyo natoa usingizi kidogo. Basi Ummu Hani anasema kuna hadithi anasema inaonyesha kwamba mwanamke anaweza ajnabia, mwanamke huyu kumtolea mwanamume ajnabi, lakini kwa ule mwanamume ajnabi yuko maharamu yake eh? Na pia anasema faqultu, na mimi nimesema Ummu Hani bintu Abi Talib fihi annahu la basa an yukna al-insan nafsahu ala sabili tarif, hakuna ubaya mtu kujitaja kwa kunia yake nafsi yake kwa ajili ya apate kutambulika mara moja tu basi. Idha ishtahara bilkunya, ikiwa amekuwa maarufu ametangaa jina lake ni kunia kuliko jina lake mwenyewe. Wa fihi na ndani hadithi annahu idha stadhana yaqulu mustadhin alayhi man hadha, mtu akitaka idhni pahala kuingia, yule aliyotakiwa idhni ana nafasi ya kusema nani wewe. Sasa hapa mtu naona kwamba man hadhi, hakusema mimi, hakusema ana, unataja jina lako mtu, jina ambalo linakuwa ni maarufu kwa kunia, kwa lakabu, au jina lako mwenyewe litaja ambalo yule mtu atakuelewa mara moja. Agonga mlango pale, nani wewe? Mimi Mtume aligongewa kwake mlango. Gonga maana akasema ana. Mtume salama akanyanyua ambia ana maana anta. Mtu akataja fulani, sijui msahau ndio sawa. Kwa hivyo mtu ataje jina lake akienda pahala akigonga mlango, nani wewe, ataje fulani. Ukiona haieleweki ataje fulani bin fulani bin fulani. Basi. Haya. Basi anasema fi anna idha stadhana, akitaka idhini mtu, yaqulu almustadhan alayhi, atasema yule aliyotakiwa idhini, man hadha, nani? Fa yaqulu almustadhin, yule aliyotaka idhini kuingia atasema fulanu bismi, ataje kwa jina, yaarifu bihi almukhatab, apate kujua yule anayehutubiwa. Wa qawluhu sallama marhaban bi ummi Hani fi istihbabu qawli lisani li zairihi wal warid alayhi marhaban. Hii inapendekezwa kwa yule ambaye anakuja kufanya ziara au alikuja kwako, mwambie marhaban, ahlan wa sahlan, wa nahwi min alfadhi alikrami wal mulatafa, na mfano wake katika matamko ambayo ya kumkirimu mtu na kumfanyia upole. Kwa maana marhaban maana sadafta rahban ay si'ata, makiko kunjufu pahala pako. Ahlan maana wewe ni mwenyewe, Kama alivyokuwa akiambiwa Mtume salama katika miraji safari yake katika kila mbingu, kwamba ahlan wa salama marhaban bi akhi salih wa rajulu salih, akiambiwa hivyo marhaba, marhaba, karibu pahala pako hapa pakunjufu, ni ahlan, wewe ndio mwenyewe hapa. Waarabu kwambia baitu baituka. Hii kauli ina hatari kwa kweli. Baitu baituka, nyumba nyumba yako. Uliambia basi nimekubali, nimeipokea. Itakuwaje matamshi haya? Maana yule mwenye nyumba katamka nyumba nyumba yako. Maneno mengine hatari. Ambizana. Baitu baituka, nyumba nyumba yako. Isikie manake ndio makusudi mwenyewe wana ambizana. Arabu ambizana. Arabu shazungumza naye alafu mnagana, anakwambia shi haja. Je, kuna haja yote? Sasa mara kumwambia na haja, nataka kama 250,000. Tumbabisha kitu kwa kweli. Ah, basi ngoja kitu gani? Au wale siku moja moja Arabu huko kwa Arabuni alfajiri, shatoka msikitini, anasema alfajiri mapema, ana fadhal, ambia shatoka msikitini, fadhal, namkaribisha nyumbani, ahsante, fadhal fadhal alina, ahsante, fadhal. Sema basi ukimkubalia ataanza kukuzungusha tengena na gari akupelekea sokoni, sasa mkanunue hichi, atakuja unataka kufadhilishwa saa 3 na kunywa chai asubuhi, atafadhalia nini? Unafahamu eh? Kwa hivyo Waarabu wana mambo ya kukirimiana, lakini wakati mwingine ya makuruhu. Haya, hadithi imekusha hapo na sisi tufikie hapo hapo. Mbele kuna ama ahlu dhimma. Ama ahlu dhimma, tutaingia maudhui mengine kuwatolea salamu wale ahlu dhimma, wale waliokuwa wamo ndani ya kutoa jizya, hawakusilimu hawa, wapo katika fahamu, wapo katika kutoa jizya kwa kila mwaka. Hawa vipi tutoleane na salamu? Tutakuja kuambiwa inshallah taala darasa ijayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.